Hivi karibuni tulikuwekea story ambayo inasema kwamba Killy pamoja na Cheed wamekwenda kushtaki BASATA baada ya mkataba wao kusitishwa ama kutimuliwa katika lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na Harmonize. Kwa hiyo wamekwenda pale BASATA kushtaki wapewe haki zao, na apparently ni kwamba mkataba wao awali ulikuwa ni wa miaka 10, lakini kila mmoja anafahamu kwamba takriban miaka 3 tu wamekuwa pamoja na lebo hiyo. Kwa hiyo kuna madai yao fulani. Harmonize na timu yake hawakuweza kwenda, kwa hiyo wametakiwa kwenda wiki ijayo kwa ajili ya kuzungumza hilo. Kwa hiyo kuna hard feeling kati ya Cheed, Killy pamoja na Harmonize na uongozi mzima. Ukienda sasa hivi katika Instagram page ya Killy utaona amefuta picha zake zote, lakini pia amemunfollow Harmonize. Sasa hivi huwezi ona kama anamfollow Harmonize. Cheed kwa upande wake ni hivyo hivyo vile vile. Harmonize hayupo katika watu ambao wanawafollow. Hiyo ina maana kwamba amemunfollow. Lakini kwa Harmonize iko vile vile, bado anaendelea kuwafollow Killy pamoja na Cheed. Kwa hiyo kwake inaonekana kwamba hana hard feeling kwao, lakini kwa upande wa Cheed na Killy ndio hivyo, kinyongo wanacho mpaka kufikia stage ya kumunfollow. Hapo katikati tayari inaonesha kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya wasanii hawa wawili na Harmonize. So tusubiri tuone maamuzi yatakayotolewa na BASATA kutokana na kile ambacho wasanii hawa wawili wamekwenda kushtaki wakidai haki yao. Na wamesema kama hapo mambo hayatakwenda vizuri, basi hawatosita, kwa mujibu wa meneja wao sasa hivi, hawatosita kwenda mahakamani kudai kile ambacho wanakidai. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.